Leo tumeachana na nyinyi, mmeelekea zenu kule kwenye mafunzo. Kwa hiyo mjaribu kutupatia summary analolizungumza mtu asilizungumze mtu mwingine, ili tupate taswira, yani mtu asirejerejee point, ili tupate taswira tujue mumefaidika vipi, na baada ya leo pia mtaandaa kozi kwa ajili ya kuhamisha yale ambayo kwamba mliokwenda kuyasoma mtatuhamishia sisi. Kwa hiyo tunakusikiliza.
Tumesoma dawa za asili za kuku.
Sauti.
Kwanza, mtu akitaka kufuga kuku itabidi awe na dawa husika au miti husika. Mtu wa kwanza itabidi awe na mchaichai, awe na mpera na mkonge na mwarobaini na mwaluvela na mkaa. Na endapo ukawa unafuga kuku uwe na pia na banda la ziada la kufugia kuku, usiwe na banda moja. Na hilo banda la ziada litakusaidia endapo kuku katika kundi la kuku mmoja wapo akawa anaumwa, unaweza ukimwacha mule ndani ya lile banda akasababisha ugonjwa kwa wengine. Kwa hiyo unaweza kumhamisha huyo kuku na kumweka sehemu ya mbali. Na pia endapo kuku ana magonjwa mbalimbali, mfano kuku akapatwa na ugonjwa wa kideri, yaani mdondoo, itabidi dawa yake umchemshie, umchukulie mwaruvela, uchukue mwaruvela uusage vizuri, kisha uchanganye na maji, afu utampa huyo kuku anywe. Utampa kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 3. Na pia unaweza ukamchukulia ukampa mkaa, na huo huo mwarobaini unaweza ukampa hata kama huyo kuku asiumwe. Na pia mkaa, unaweza ukachukua mkaa ukausagasaga, ukawa ukatia na maji, ukawa kama uji uji hivi. Hiyo pia inasaidia kwa kuku. Ukimpa hiyo dawa atapona ule ugonjwa. Na hiyo pia itakuwa dozi ya siku 3, na itakuwa mchana na asubuhi na jioni. Na pia kitu chengine ambacho nimefaidika ni utengenezaji wa mifuko mbadala. Na mifuko hii tutatengeneza kwa makaratasi ya kaki. Mifuko hii tutatengeneza kwa makaratasi ya kaki. Mfuko wa kilo 1, sentimita 32 urefu na sentimita 32 upana. Huo ni mfuko wa kilo 1. Na mfuko wa kilo 2, sentimita 32 itakuwa urefu na upana wake itakuwa sentimita 40. Hayo ndo niliyofaidika nayo. Na mbolea. Mbolea unaweza ukatengeneza kwa, unachukua maganda ya mayai, unayaanika na kuyasaga, afu unatia kwenye mimea kwa ajili ya kukuza mimea. Na pia maganda hayo hayo ambayo maganda ya mayai ambayo ni yanatumika kama mbolea, unaweza pia yakatengenezewa shampoo. Hayo ndio niliyofaida.
Aha, kutengenezea shampoo mtu anafanyaje?
Hiyo kutengenezewa shampoo hatujaambiwa ni prosesi zake. Tumepewa tu kama kidokezi kwamba hayo hayo maganda ambayo unatengenezea mbolea ni pia yanasaidia kutengenezea shampoo.
Sawa. Bila shaka ulivyoenda huko kulikuwa kuna vitu fulani vipo kichwani mwako. Katika vile vilivyokuweko kichwani mwako kwamba utakutana navyo, ni vingapi ulivyokutana navyo?
Sijakutana navyo bado, bali tutakutana nazo kwa siku ambazo zinakuja mbele, kwa siku za usoni.
Ukisema siku za usoni unakusudia nini na mafunzo ni siku 3?
Nakusudia siku baada ya leo, aidha iwe kesho au kesho kutwa.
Tizama kamera. Ni jambo gani na jambo gani ambalo ulilokuwa nalo kichwani umeona hutukutana nalo leo, hukukutana nalo leo na utakutana nalo kwa siku za usoni?
Utengenezaji wa keki. Hilo.
Katika yale uliyoyakuta huko, ni jambo lipi lililokuwa limekuvutia zaidi kuliko mengine?
Dawa za kuku za asili na utengenezaji wa mifuko mbadala.
Katika uliokutana nayo huko, katika mambo ambayo kwamba hayakukuvutia mpaka ukashangaa kwa nini yawepo, ni jambo gani na jambo gani?
Hakuna.
Asante.